Yo, hizi ni ripoti za Komba TV na hakikisha una subscribe, una share, na like na kucomment. Mimi naitwa Majanta. Unaweza pia ukapita katika ukurasa wangu wa Instagram pale kama majanta_, ukafollow na kila kitu kikawa vizuri kabisa, ukapata pia update zote ambazo naendelea pia kuziweka huko. E bwana, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukusogezea kuhusiana na ishu nzima inayoendelea kwenye dirisha hili ama kuelekea dirisha hili kubwa la usajili. Na kubwa zaidi ni katika kikosi cha wananchi Young Africans ambako taarifa za ndani kweli kweli zinaeleza kwamba kuna mvutano mkubwa ambao unaendelea baina ya uongozi wa Young Africans dhidi ya kiungo wao raia wa Uganda pale, namzungumzia Khalid Aucho, na akipewa jina la Dr. Khalid Aucho kutokana na performance yake ambayo ameionyesha mara baada ya kujiunga na wananchi Young Africans. Khalid Aucho mkataba wake na Young Africans unamalizika mwishoni mwa mwezi ujao, na hadi sasa hivi bado hajakaa na kuweza kufikiria labda pengine ama hatujaweza kuona Young Africans wakitoa taarifa ama wakija front kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa ya kwamba Khalid Aucho mkataba wao pengine Young Africans na Aucho mkataba wao umefikia wapi na itakuwaje, vipi kuhusiana na kusalia kwenye kikosi hicho. Hayo pia hatujayaona yakizungumziwa, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kusogezea. Mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Young Africans wameamua kuanza kufanya mazungumzo na Khalid Aucho, licha ya kwamba mazungumzo hayo mpaka sasa hivi bado yanaonekana kutozaa matunda, na yawezekana pia pengine Young Africans wakafikia mwafaka wa kuweza kuachana na Khalid Aucho kama mambo hayatokwenda kama vile ambavyo wao wenyewe pia wamefikiria, kwa sababu tunafahamu Khalid Aucho ni mmoja kati ya mchezaji muhimu kweli kweli ndani ya Young Africans katika misimu hii miwili iliyopita, lakini msimu huu hajawa bora zaidi, na siku za hivi karibuni tumeshuhudia Khalid Aucho akiteswa sana na majeraha, so jambo ambalo pia Young Africans wanajaribu kuangalia, je, wamuongezee mkataba Khalid Aucho ama pengine wajaribu kutafuta mbadala wa Khalid Aucho. Kwa sasa hivi mbadala wa Khalid Aucho pale kwa Young Africans tumekuwa tukimshuhudia akicheza Buka Duye ambaye amekuwa akichukua nafasi ya Khalid Aucho wakati wa Khalid Aucho hajakaa fiti vizuri hadi sasa hivi ambapo tunazungumza. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini story ni kwamba je, Khalid Aucho ataendelea kusalia katika ligi kuu ya Tanzania kwenye msimu ujao ama pengine mambo yatakuwa yako hivyo? Na mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza bado Young Africans hawajamalizana na Khalid Aucho ambaye mkataba wake unaisha mwishoni mwa mwezi Juni. So mimi nitaendelea pia kukusogezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hicho kuhusiana na Young Africans ama uongozi wa Young Africans na kiungo raia wa Uganda Khalid Aucho. Je, wataendelea kusalia naye ama pengine wataamua kuweza kuachana naye kwa msimu huu katika misimu hii kadhaa ambayo imeitumikia kwa mafanikio makubwa inatosha. Hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili mambo yaweze kwenda fresh kabisa, lakini pia uwe wa kwanza kuweza kupata update zote za Komba TV.